Ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka huu 2020, Disemba 31 mwaka 2020. Karibu katika Hoja Mezani, ambapo hapa hoja tuliyoiweka kwa siku hii ya leo ni kuzungumzia baadhi ya matukio yaliyowahi kutikisa nchi hususan katika mwaka huu wa 2020, na tunaye hapa mchambuzi Luqman Maloto na kulizungumzia hilo kwa kina zaidi. Karibu sana Lukman.
Asante sana.
Lukman, karibu sana.
Asante.
Nikutakie heri ya siku ya mwisho ya kumaliza mwaka 2020.
Heri na kwako.
Asante.
Heri kwenu nyote.
Asante sana.
Ya malize salama.
Asante sana. Tumalize salama sote.
Tumalize.
Mwaka 2020 unaisha leo usiku majira ya saa 6. Lakini mengi yamejiri mwaka mzima. Tuanze na janga la virusi vya korona ambalo kiukubwa lilikumba dunia nzima. Sasa tukizungumzia kwa hapa Tanzania.
Ya, kwa Tanzania corona ilitushape, eh? Iliweza kutushape ikatutikisa, lakini tunaweza tukasema kwamba pengine athari hazikuwa kubwa kama ambavyo tulishuhudia kwenye mataifa mengine. Na wakati kabla corona haijaingia nchini, maanake mgonjwa wa kwanza au mwathirika wa kwanza wa COVID-19 aliripotiwa Machi 16 mwaka huu. Lakini kwa dunia tangu Desemba 8 mwaka jana tayari mgonjwa wa kwanza au kisa cha kwanza cha COVID-19 kilikuwa kimesharipotiwa. Mpaka kufikia Machi mwaka huu kulisha kuwa na matukio makubwa. Kuna nchi zilikuwa zimeshaathirika sana. Italy ilikuwa ina hali mbaya sana, Hispania ilikuwa ina hali mbaya ambayo wakati huo hata Marekani ilikuwa haijavuka kiwango cha Italy kwa maambukizi na vifo pia. Lakini kutokana na teknolojia au uwezo wa huduma za kiafya zilizopo kwenye mataifa makubwa, ikadhaniwa kwamba kwa nchi zetu hizi za Kiafrika hasa Tanzania pengine kama COVID-19 ingewasili basi hali ingekuwa mbaya mbaya sana. Lakini haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Tuliona kwamba mpaka Mei 14 mwaka huu tulikuwa na visa 509 na vifo vilikuwa ni 21. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba tangu wakati huo hatujawahi kuwa na ripoti nyingine ya visa vipya vya COVID-19 wala kifo kipya. Lakini katika muda ambao tulishambuliwa na COVID-19 tuliona matokeo makubwa au matukio ambayo yalitikisa. Shule zilifungwa, vyuo vilifungwa, dunia au nchi ikaelekezwa katika maisha mapya. Inabidi watu wanawe. Tukaona jinsi ambavyo Watanzania wakawa na nidhamu mpaka vituo vya daladala vikawa vinawekewa ndoo za kunawa, watu wakajifunza kutumia sanitizer. Umeona, kukawa kuna mijadala kidogo kwamba mbona nyingine zina nani hizi, wengine hawataki kutumia, wanasema ni pombe, wengine lakini ilikuwa ni kuonesha ni kwa kiasi gani watu walikuwa wamejiandaa kukabiliana na COVID-19. Tukaona pia jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa yakienda, tukafundishwa kujifukiza, wakasema kupigwa nyungu, kupiga nyungu Tukapiga sana nyungu watu, tukagundua kwamba kumbe tangawizi na tangawizi na vitunguu sijui na ndimu ni dawa nzuri sana ya COVID-19.
Na ndimu.
Hata rais wetu Dr. John Magufuli mtoto wake aliugua, akasema kwamba alipona kwa malimao na tangawizi. Kwa hiyo tukaona kwamba hata nani ile sekta au ile community ya watu wa tiba asilia au dawa za mitishamba wakapata nafasi ya kutamba sasa.
Wakainuka sasa.
Wakainuka kwamba kumbe wao huwa wanasahaulika tu, lakini Wanaweza kabisa kuikomboa nchi.
kumbe mambo yao ni makubwa. Sawa. Mbali na jambo la corona, kulikuwa kuna kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, akiwa rais wa pili kufariki tangu alipofariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwaacha wenzake watatu. Kifo cha Benjamin Mkapa kiliathiri Hali gani kwa Tanzania kwa mwaka 2020?
Kilikuwa na kwanza ni mshtuko mkubwa. Unajua ukipiga hesabu kutoka Oktoba 14, 1999 ilikuwa ni takriban miaka 21 kwa sababu ilikuwa ni kama miaka 20, miezi 9 na siku kama 10 kuweza kutimia miaka 21.
Ndio.
Kwa hiyo nchi ilikuwa haijapata kutikiswa na msiba mkubwa kama wa kuondokewa na rais mstaafu. Okay, inawezekana kukawa hakuna uwiano sawa kati ya kifo cha Mwalimu Nyerere na kifo cha Rais Mkapa, lakini Tanzania katika maisha yake ya kuwa na marais watano ilisha experience mara moja, ilikuwa imesha experience mara moja kuondokewa na rais mstaafu ambaye pia amepewa hadhi ya kwa baba wa taifa kwa sababu ndio muasisi wa taifa na alipigania uhuru wa nchi. Kwa hiyo hapa katikati watu wali relax kidogo, wakaona kwamba maisha bado yanaendelea, viongozi wetu, wazee wetu bado wapo. Lakini ilipofika Julai 24 mwaka huu, Tanzania ikakumbushwa kwamba kifo kipo. Unajua kwa baadhi kwa imani nyingine watu wanasema kifo ni mawaidha. Kwa hiyo kwa nchi walipata mawaidha makubwa kwamba hawa wazee wapo na wanapaswa kutumiwa vizuri wakiwa hai, na wanapaswa wao wenyewe pia wanatakiwa kuutumia vizuri muda wao wa uhai. Tunamshukuru Mzee Mkapa kwamba yeye kabla ya kifo, yani pengine miezi 9 au 8 kabla ya kifo chake alitoa kitabu My Life My Purpose ambacho kina mambo mengi sana kuhusu maisha yake, kuhusu Tanzania, jinsi alivyoikuta Tanzania, alivyoanza kuihudumia tangu mwaka 1962 mpaka alipostaafu urais mwaka 2005 na maisha yake baada ya ustaafu mwaka 2005 mpaka 2019 wakati anatoa kile kitabu. Kwa hiyo ilikuwa ni kukumbusha kwamba wazee wanatakiwa kuongea walionayo kabla Mungu hawajawachukua, kwa sababu kifo hakitoi taarifa kwamba ikifika siku fulani good luck Mungu atakuchukua. Hilda, siku fulani Mungu atakuchukua. Hatujui siku. Kwa hiyo ni vizuri sana viongozi hawa wakawa wanafanya, pengine Mzee Mkapa alifanya, ndio maana ameondoka na deni kidogo, kwa sababu aliweza kutulipa kitabu ambacho vizazi vijavyo vitaendelea kusoma, na ni kitabu kizuri sana kwa mtu ambaye anapenda kusoma asome, na hata asiyependa kusoma asome, kwa sababu ni kitabu kizuri, kitakusaidia kuijua nchi, kitakusaidia kuzijua hata fikra za Mwalimu Nyerere, itakusaidia kuifahamu maisha yake ya uongozi wa miaka 10 kutoka alipoichukua mwaka 1995 mpaka 2005, alipoikuta nchi haiwezi kukopesheka, alipoikuta nchi imetengwa na mataifa, mashirika makubwa ya kifedha ya kimataifa kama IMF na World Bank. Alifanyaje fanyaje ili kuweza kuirudisha nchi kwenye mstari na kuanza kuioni nyakati ngumu na kila kitu ambacho yeye amekipitia. Kwa hiyo watu wakisoma kile kitabu wataona, lakini kwa kiukweli kabisa tangu mwaka 1999 tulipata msiba ambao pengine ulikuwa mwaka 2009 wa mzee Rashid Mfaume Kawawa ambaye na yeye ni miongoni mwa waasisi wa nchi, amekuwa waziri mkuu kwa muda mrefu, lakini kiukweli ni kwamba msiba wa Mzee Mkapa ulikuwa mkubwa sana sana.
Baada ya ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yeah, baada ya Mwalimu Nyerere.
Bali na hilo kulikuwa kuna kifo pia cha mwana diplomasia mbobezi Balozi Augustine Mahiga akifariki wakati huo akiwa waziri wa Katiba na Sheria. Tumzungumzie Mahiga na kifo chake kilivyoacha pengo kwa Tanzania mwaka 2020.
Mahiga kwanza sio baada ya Mkapa, ilikuwa ni kabla ya Mkapa. Ya, Mahiga aliacha pengo kwa sababu kwanza alikuwa mbunge, alikuwa waziri, na Mahiga ni mwanadiplomasia wa muda mrefu, ameitumikia nchi katika eneo la ubalozi tangu akiwa na umri wa miaka 35. Kwa hiyo mpaka Mungu anamchukua akiwa nafikiri umri wa miaka 70 tayari ametumika, unaweza ukapiga mahesabu hapa ameitumikia nchi kwa muda gani. Kwa hiyo Mahiga Ni kati ya watu ambao pengine kama nchi ingekuwa inapitia msuguano wa kidiplomasia, wale ni wanakuwa kama Greece, kwa sababu wametumikia eneo la nani la kimataifa, wamekuwa na wana exposure, wana uhusiano mzuri na viongozi wa mataifa mengi sana, hata Mzee Mkapa pia. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo la nchi kimataifa kutoka kwa Mahiga hadi kwa Mzee Mkapa.
Kulikuwa pia na taarifa mbalimbali za msiba za baadhi ya wabunge katika ngazi mbalimbali kwa mwaka huu 2020. Kwa upande wa ngazi hizo za ubunge, ni alama gani ambayo imeachwa?
Na kwanza mwaka huu Tanzania haijawahi kuwa na vifo vya wabunge wengi kwa mara moja kama ilivyotokea mwaka huu. Nafikiri Aprili 20 mwaka huu alifariki dunia Mama Gertrude Rwakatare, mchungaji na mbunge wa viti maalum akitokea mkoa wa Morogoro.
Gertrude Rwakatare.
Lakini pia siku 9 baadaye akafariki mbunge aliyekuwa mbunge wa Sumve, Richard Ndassa. Kwa hiyo vilikuwa ni vifo ambavyo vinafuatana, unamwangalia Mahiga, Rwakatare na Ndassa.
Richard Ndassa.
Lakini Januari, nafikiri Januari 15 mwaka huu alikufa Akbar, mbunge, alikuwa mbunge wa Newala. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba mwaka huu hatujawahi kuwa na kumbukumbu ya kwamba mwaka mmoja tunapoteza wabunge karibu watatu. Umeona? Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka ambao una mitikisiko, misiba ndani ya bunge, misiba kwenye taifa, kwa sababu hata watu 21 waliofariki dunia kwa COVID-19 ni nyakati hizo ambazo wabunge wao wanafariki na wao pia wana vifo vinakuwa vinaripotiwa, kwa sababu ni vifo ambavyo vilitokea kati ya April mpaka Mei. Kwa hiyo ukiangalia hata aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, Evodius Manda, na naye pia alifariki wakati huo.
Evode.
Kwa hiyo kulikuwa na misiba, nchi ilikuwa na misiba kama ambavyo dunia ilikuwa na misiba mingi ya COVID-19, lakini pia tulikuwa na misiba. Na uzuri kwetu sisi huku, kwa sababu watu walikuwa wakifariki, kunakuwa mpaka kuna namna ya kuwahusisha na COVID-19. Kwa hiyo ikawa inabidi wakati mwingine kutoa tafsiri ya vifo au kufafanua vifo kwamba jamani, huyu hajafa kwa COVID-19. Waliokufa kwa COVID-19
Ni idadi kadhaa.
Ili kuondoa ule mkanganyiko.
walikuwa wakiripotiwa na matangazo yalikuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, waziri mkuu Kassim Majaliwa.
Janga la virusi vya korona lilisababisha ama lilileta matokeo kadhaa, miongoni mwao ikiwa ni kuhusiana na mzozo wa kibiashara kati ya nchi mbili, Tanzania pamoja na Kenya. Na tugusie hilo kwa uchache.
Yeah, kiukweli kabisa nchi zetu hizi ziliingia kwenye msuguano, na haukuwa msuguano mdogo, ulikuwa msuguano mkubwa sana, kwa sababu malalamiko yalikuwa ni mengi. Kwa mfano, madereva wa malori ambao wanasafirisha mizigo, bidhaa kutoka Tanzania kuingia Kenya walikuwa wakilalamika kwamba walikuwa wakibaguliwa, wakipitia vipindi vigumu wakati wa kutokea Kenya kuingia Tanzania walikuwa wanaruhusiwa.
Tanzania
Na vilifanyika vikao, lakini vikawa havitibu ile tatizo. Ikaja baadaye mpaka tukaingia kwenye mgogoro wa anga wa Tanzania Kenya zikanyimana ile huduma ya usafiri wa anga, yani airspace, kutoka Tanzania kuja kwenda Kenya, Kenya kuja Tanzania.
kwenda Kenya, Tanzania.
Kwa hiyo ulitokea mvutano huo, lakini tunashukuru kwamba baadaye yote hayo yaliisha, na yaliisha katika namna ya kuheshimiana, kwa sababu hakukuwa na sababu yoyote, kwa sababu Tanzania na Kenya ni mataifa ndugu. Wa Tanzania wa Kenya wameoana, Tumeishi hivyo kwa miaka mingi, kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya kuingia kwenye migogoro isipokuwa mimi naamini COVID-19 ilitengeneza panic kubwa sana kwenye hizi nchi. Kwa hiyo wakati watu wakiamini kwamba lazima kuwalinda watu wa nchi yangu, unajikuta pia unamkera na jirani yako. Kwa hiyo lakini baadaye naamini kwamba akili zilipotulia suluhu ikapatikana, na ndio maana leo Kenya na Tanzania uhusiano upo vizuri. Yeah. Kwa sababu haikuwa Kenya tu, ilikuwa mpaka na Zambia, ilikuwa ni nchi nyingi sana.
Nchi jirani nyingine.
Sawa.
Uganda pia tulipata mitikisiko, lakini Kenya pengine ilivuma sana kwa sababu ya undugu wetu.
Sawa. Lukman, kulikuwa kuna tukio pia la kusainiwa mkataba ambao unaweza kusema ni wa kihistoria wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania. Tukumbushe kuhusiana na hili tukio na namna ambavyo limeacha alama kwa mwaka 2020.
Yeah, limeacha historia. Kwanza unajua kipindi unasainiwa ule mkataba au wakati wa mazungumzo, taarifa ya mwisho ya viongozi wa nchi, maana yake Rais Museveni wa Uganda na Dr. John Magufuli wa Tanzania, ilikuwa ni kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu 2020 kwa Tanzania. Kwa hiyo kuna watu wakaona kwamba labda ni nani, ilikuwa ni kiki au stanti za kisiasa. Lakini kiukweli ule mradi ulikuwa unagombewa au ulikuwa unatarajiwa na nchi nyingine. Kwa mfano Kenya pengine ilidhaniwa bandari yao ya Mombasa ndio ingepata ile hadhi ya kupokea yale mafuta na nani, lakini baadaye kwa mazungumzo tukafanikiwa au serikali ya Uganda kupitia kwa Rais Yoweri Museveni akaona kwamba pengine bandari ya Tanga ni nzuri zaidi kwa kufanikisha shughuli ya uchimbaji au uvunaji wa yale mafuta na biashara zake. Kwa hiyo bandari ya Tanzania, bandari ya Tanga inaweza ikawa ndio nzuri zaidi kwa usafirishaji wa mafuta kuliko ingetumika kwa Mombasa. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi tunashukuru kuletewa mradi na kama kilichozungumzwa na Rais Museveni ni kweli, maana yake tutakuwa na pasenti kubwa sana ya mafuta ya Uganda. Kwa hiyo cha msingi tu twende kwenye utekelezaji na tuone yale yote yaliyozungumzwa yakitokea, na naamini kwamba hali za maisha ya Watanzania zitabadilika na uchumi utapanda.
Sawa, kulikuwa kuna matukio mengine, tukio la kuvuliwa wanachama kati ya mbobezi lakini mwanadiplomasia na waziri wa zamani wa mambo ya nje kuvuliwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye baadaye alikuja kuhamia chama cha ACT Wazalendo na kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbushe kuhusiana na hili tukio na namna ambavyo ilikuwa ni habari kubwa kwa mwaka 2020.
Yeah, Membe bwana, Membe ali katika tamthilia za kisiasa kwa mwaka 2020 alikuwa ni sehemu ya wale ambao tunasema wahusika wakuu, main characters. Aliweza kucheza vizuri sana kwenye nafasi yake, kwa sababu mgogoro wake na CCM ulianza tangu muda mrefu. Lakini ukafikia hatua mbaya sana mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu ulipofika, Membe alifukuzwa wanachama wa CCM, na baada ya kufukuzwa yeye akaona kituo chake kiwe ni ACT Wazalendo. Na Membe aliweza kufanya kwa mtu ambaye mwaka 2003, wakati Marekani na Iraki, yani Iraki ilipoivamia Marekani, kuna mtu alikuwa waziri wa habari anaitwa El Sahaf. Alikuwa ni mwana propaganda mzuri sana. Yani yeye kila mara alikuwa anatangaza. Yani wakati wa Marekani wakiamini kwamba wanazidi kuidhibiti Iraki, yeye alikuwa anawaambia yani Sasa hivi tutawasambaratisha wote wale. Baadaye akitoka anawaambia sasa tunasubiri waingie Baghdad. Wakifika Baghdad hawatatoka.
Tunamaliza.
Kwa hiyo sasa ile mpaka Rais George Bush wakati huo akiwa ndo rais, baadaye alikiri akasema kuna kipindi alikuwa anatutisha kweli kwamba yani huyu mtu alikuwa na nini? Yani Iraki walikuwa maana walikuwa wanavyoenda wanaona kama njia ni nyepesi, alafu yeye anawatisha kwamba mtaenda, yani tutawapiga wote au tutawasambaratisha wote.
Mbona anajiamini sana?
Anaambia sasa wamefika kwenye eneo zuri, wasubiri. Lakini kwa hiyo Marekani waliogopa. Kwa hiyo hata Membe pia alikuwa kama, mimi namuona kama alikuwa kama El Sahafu. Kwa namna ambavyo alivyoingia, alivyotangaza kwamba tunajiamini, na akasema kwamba tutashinda na atasaini kwa wino mwekundu pale, kutakuwa kuna tafrija, umeona.
Alikuwa anaonekana kujiamini, wino mwekundu pale, afu jioni kutakuwa na tafrija.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza mara akae ajiulize huyu bwana kwanza ufahamu kabisa kwamba Membe sio mtoto mdogo. Yaani Membe ni mtu ana heshima zake, ana image ya kulinda, kwa hiyo hawezi kuongea ongea vitu bila mzani.
Ni kweli mtu mzima.
Kwa hiyo sasa katika hayo unamuona anakuja na anatangaza kwamba au anatamba kwamba mimi nashinda huu uchaguzi. Lazima uanze ujiulize huyu jamaa ana kitu gani?
Ana nini?
Ana base gani nyuma yake ambayo inamfanya awe hivi? Na aliendelea kusisitiza hivyo mpaka dakika ya mwisho kabisa, mpaka nyakati wanaambia bwana, mbona ufanye kampeni? Maana wakati kampeni zinaanza akazindua, akafanya mikutano kama mitatu hivi, alafu akapotea, akaenda nje ya nchi.
Akapotea.
Aliporudi akasema sasa ikifika Septemba 15 yani itakuwa ni kampeni za kishindo.
Za kishindo.
Alafu hizo kampeni
Akasema kwamba anakuja kufunga goli la ushindi dakika 89.
kabla ya hapo akasema atafanya kampeni za kishindo ambacho haijawahi kutokea. Watu wakasema hebu ngoja tuone hiyo ifike Septemba 15.
Itakuwaje?
Kimya. Ikaendelea. Baadaye akaulizwa, vipi mbona ufanye kampeni? Akasema nyie subirini, mimi nitakuwa kama mchezaji anayeingia dakika 89 kutokea benchi, alafu nafunga goli la ushindi.
Dakika za mwisho.
Watu wakajiuliza ana kitu gani? Kwa hiyo kimsingi Membe amekuwa na karakta nzuri ya kuburudisha kwenye eneo la siasa, kwa sababu pengine angetoka CCM alafu akanyamaza, isingekuwa na nani na impact yoyote kwake, lakini alitoka na akajaribu kuonyesha kwamba yeye ni kwa namna gani ambavyo ameweza. Lakini kingine ambacho mimi nimekiona kwa Membe ni kwamba unajua Membe amekuwa akitumika sana kwenye utumishi wa umma kwa mfanyakazi wa muda mrefu. Hata alivyoingia akawa mbunge mwaka 2000, akaja akawa naibu waziri, akawa waziri. Hakuwahi kuonyesha umahiri wake wa kuzungumza kwenye majukwaa ya kisiasa. Kwa hiyo angalau mwaka huu kupitia mahojiano aliyokuwa anayafanya na majukwaa ya kisiasa, mikutano ile, watu wakaja kugundua kumbe huyu bwana ni mahiri sana kwenye
Ya mikutano.
Kuzungumza.
kuzungumza. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawamuelewi. Kwa hiyo kuna kipaji kingine cha Membe kilionekana kufurahisha ya.
Ambacho kilikuwa kimejificha. Lakini sio kuzungumza tu, hata kufurahisha wale ambao
Watu walikuwa entertained.
Wanamsikiliza.
Tuliburudishwa kiukweli na nani na Membe, na baadaye tukaona kwamba akatangaza kuomba radhi, akatweet kuomba radhi kwa chama chake, akasema kwamba Januari, akasema Januari mosi, si ndo kesho.
Ndio.
Ndio kesho.
Alisema atarudi rasmi, atarudi rasmi CCM baada ya kuwa ameomba radhi kwa mwenyekiti na chama kizima. Kwa hiyo sasa kama ikitokea kama hiyo haitotokea, maana yake pengine itakuwa ni mwendelezo wa tamthilia. Lakini aliahidi kwamba ikifika Januari mosi atarudi CCM. Kwa hiyo aliweza kuikala siasa ya mwaka 2020.
Sasa.
Sipati picha uchaguzi ungekuwa na rangi ipi kama Membe asingekuwepo.
Umezungumzia swala la siasa mwaka 2020. Tumeshuhudia pia kurejea nchini kwa mwanasiasa huyu Tundu Lissu kwa mwaka huu 2020. Tugusie safari yake ya baada sasa ya kurejea hapa nchini.
Na tukio lile lilivyoacha alama kwa lilivyokuwa kubwa kwa mwaka 2020.
Yeah, kwanza Tundu Lissu bwana na yeye ndio kati ya ukisema tukizungumzia wale main characters wa siasa za mwaka 2020, Tundu Lissu yuko pale juu kabisa kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo main challenger wa rais John Magufuli. Kwa hiyo kwa namna yote ile lazima azungumzwe sana, lakini amefanya siasa za namna gani?
Na ametokea wapi? Kwa sababu Lissu alipigwa risasi Septemba 7, 2017, amekuwepo nje ya nchi muda mrefu. Kwa hiyo akiwa anakaribia kufikisha miezi, yani miaka mitatu, akaingia akawasili Tanzania katika mazingira ambayo watu wengine walikuwa wanaamini asingeweza kuja, kwamba alikuwa na kesi nyingi mahakamani na alipigwa risasi kwa hesabu za mwaka 2017 alipigwa risasi 38, gari lake alishambuliwa risasi 38, risasi 16 zikaingia mwilini, amefanyiwa operation mara 24 kuondoa zile risasi mwilini na nyingine bado zimo, kwa sababu kuna nyingine ilielezwa kwamba kuondolewa ni hatari zaidi kwake kuliko kubaki. Kwa hiyo hiyo nani ukiangalia mlolongo huu wa matukio, visa hivi au kisa kikubwa zaidi kilichomtokea Septemba 7, 2017, ikadhaniwa kwamba angehofia kuja kwa sababu ya maisha yake, lakini angehofia kuingia nchini kwa sababu ya kesi nyingi alizonazo, lakini akawasili. Umeona, baada ya kufika kaingia nchini, akaanza siasa.
Bila shida.
Chama chake kikawa kinalumbana kumpa nafasi au kisimpe nafasi. Kwa unaona kwa kuna mchuano pale, tunamuona Lazaro Nyalandu, tunamuona nani Tundu Lissu, nani ndo awe mgombea urais. Nakumbuka kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Chadema ilibidi Lissu aweze kujenga hoja ya namna gani kwamba kesi alizonazo hazimzuii au hazimuondolei hadhi ya kuwa mgombea urais. Pale wanachama ndo akapata nguvu wakampitisha kwa kura za kishindo ndani ya chama. Kwa hiyo kwa hatua zote hizo ikaonekana pia pengine NEC wasingempitisha. Lakini Sio tu walimpitisha, wala hakukuwa na pingamizi.
wakampitisha.
Alafu yeye ndo akaweka pingamizi. Yaani huyu mtu ambaye ilionekana kwamba atawekewa pingamizi hakuwekewa pingamizi, alafu yeye ndo akamwekea pingamizi, alafu unamwekea pingamizi rais aliye madarakani ambaye anagombea muhula wa pili. Kwa maana kwamba una challenge huyu rais aliye madarakani na mgombea wa chama tawala aondolewe kwenye mchuano, uchaguzi uendelee. Kwa hiyo kulikuwa kuna kilionekana kama ni kigumu.
kitu ambacho
Unajua kuna mazingira hata kama kweli, kwa mfano hata kama ingekuwa ni kweli kwamba NEC wanaona hoja za Tundu Lissu zina msingi, yani wewe huoni kama inaumiza kichwa kiasi gani?
Inaumiza kichwa sana.
Yani unaweza mkalala mkaamka mnawaza hivi tumtoe au tusimtoe, lakini Tundu Lissu aliweka, alafu akamwekea pingamizi na Profesa Ibrahim Lipumba, mtu ambaye kwa rekodi amegombea urais kuliko mtu yoyote kwenye ardhi hii ya nani ya Tanzania bara. Maana tukijumlisha na Zanzibar, maana yake Maalim Seif ndo anaongoza, lakini anayefuatia ni Profesa Lipumba, kagombea 95, 2000, 2005, 2010, 2015 Akugombea kwa sababu ya migogoro ya chama chao, lakini 2020 Kwa hiyo huyu ana uzoefu, akamwekea pingamizi.
Tundu alipumzika. ameendelea kama kawaida. Tukiachana na tukio la kurejea nchini kwa mwanasiasa huyu wa upinzani Tundu Lissu, lakini kulikuwa kuna tukio ambalo lilikuwa kubwa mwaka 2020, tukio la uchaguzi mkuu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ili tukio limeacha alama gani ama lilikuwa na ladha gani kwa mwaka huu 2020?
Uchaguzi mwaka 2020 umekuwa na sura fulani hivi ya kushangaza, lakini kuna rekodi mpya tumeziona. Kuna wabunge ambao walikuwa wamezoeleka, wabunge mahiri kabisa. Uchaguzi wa mwaka 2020 umeweka pembeni. Tunaona bunge leo kwa kizazi cha sasa halikuwahi kuona ladha ya bunge bila Zitto Kabwe, umeona. Lakini kwa kizazi ambacho kimeanza kufuatilia siasa tangu mwaka 2010 hakikuwahi kuwaza kwamba kuna bunge au kuna kambi ya upinzani bila Freeman Mbowe. Kuna bunge bila akina Sugu, akina Lema, Peter Msigwa, kwa hiyo kina John Mnyika. Of course John Mnyika yeye alikuwa ametangaza kutokugombea, lakini kuna mabadiliko makubwa sana.
Mabadiliko ambayo kwanza uchaguzi wa mwaka 2020 haijawahi kutokea tangu, haikuwahi kutokea bunge wapinzani wakapata majimbo kidogo kuliko wakati wote ule. Mwaka huu kumekuwa na wabunge wachache sana wa upinzani, kumekuwa na kura chache sana za wabunge wa upinzani na zimetengeneza wabunge wa viti maalum wachache sana wa upinzani. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko makubwa na ni matokeo ambayo kiuhalisia ukiangalia mazingira ya kampeni yalivyokuwa haikutarajiwa kwamba wapinzani wangeanguka au wangepoteza majimbo kwa kiasi hiki, na kwa nchi, kwa taifa ambalo liliketi baada ya miaka takriban 30 kutafakari kwa nini mfumo wa vyama vingi usirejee, kwa sababu mwaka 1962 mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipofutwa kwa upande wa Tanganyika au mwaka 1964 kwa Zanzibar, unaona kwamba kulikuwa kwa kuhesabu Tanganyika maana yake kulikuwa kuna miaka 30 mpaka mwaka 92 mfumo wa vyama vingi uliporejeshwa. Unaona kuna tafakuri kubwa sana ambayo ilifanyika. Unaona kwamba mtetezi mkuu wa mfumo wa vyama vingi vya siasa alikuwa ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndiye ambaye alivifuta mwaka 1962. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba aliona nini, kwamba kulingana na mabadiliko ya kidunia na mabadiliko ya kitaifa ni lazima kuwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa kuboresha demokrasia. Na tumeshuhudia kati ya mwaka 1995 mpaka mwaka 2020 kumekuwa na mchango mkubwa sana wa wabunge wa upinzani katika kuchallenge zile hoja za CCM kwamba kutoka caucus hii, yani kutoka kambi hii ya chama hiki mpaka chama kingine, tunapokuja bungeni kunakuwa kuna mvutano mkubwa, tunaona na imekuja kutusaidia sana. Lakini mwaka 2020 tunaenda kushuhudia bunge ambalo kwa upinzani linakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo ni kama bunge ambalo CCM watakuwa wanaamua mambo yaende wanavyotaka wao, kwa sababu hakuna nani, hakuna kambi ya upinzani ambayo ni strong. Wabunge wako wachache, wabunge wa viti maalum ni 19, ambao pia kuna mgogoro umesababisha mgogoro kwenye chama chao. Wakati huo kuna wabunge wa kuchaguliwa 8. Kwa hiyo hata kama Chadema itaridhia wale wabunge 19 wafanye kazi ya chama chao ndani ya bunge, maana yake kutakuwa kuna wabunge 27 tu.
Ndio.
Wabunge 27 kati ya kwenye wabunge 390 ni wabunge wachache sana.
Ndio. Lukman, tukiwa tunaelekea kuhitimisha hoja yetu hii, kukumbuka matukio makubwa mwaka 2020, tuangalie tukio la Tanzania kufanikiwa kuingia katika uchumi wa kati ambalo naweza kusema ni miongoni mwa matukio makubwa sana kwa mwaka 2020. Tukio hili lilikuwaje la kihistoria na limeacha alama kwa kiasi kikubwa ama kwa namna gani katika nchi ya Tanzania kwa mwaka 2020?
Yeah, kwa Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa inatarajiwa kwa muda mrefu, kwa sababu ni kazi ambayo ilianza kufanywa mwaka 95 na Rais Mkapa, ikaendelezwa kuanzia mwaka 2015 na Rais Kikwete. Utakumbuka kwamba katika muhula wa kwanza wa uongozi wa Rais Kikwete, Tanzania ilishakuwa ni kati ya nchi 10 ambazo zina uchumi mkubwa unaokua vizuri. Kwa hiyo haya yalikuwa ni matokeo kwamba kulingana na mazingira mazuri ya kiuchumi na kwa sababu ya kuwa na pato zuri la taifa ambalo linasababisha sasa ile mgawanyo wa pato la mtu mdogo, la mtu mmoja mmoja, yani GDP per capita linapofikia sasa kiwango fulani, ndio hapo sasa tunakuja sasa kuona kwamba okay, hii nchi imeshafikia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo tunapoona kwamba Tanzania leo kwa ni wastani kwa mwaka wa Tanzania wameshavuka pato la dola 1000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa wastani huo sasa unamfanya sasa Mtanzania aweze kuingia, aweze kuonekana kwamba yupo kwenye kipato cha kati lakini cha chini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba safari inaendelea kumfanya Mtanzania awe kwenye kipato cha kati cha juu, alafu Mungu akipenda tutakuwa kwenye uchumi mkubwa, kwenye grade namba 1 duniani.
Uchumi wa kati au pengine uchumi wa juu.
Tukiwa tunahitimisha pia, matukio haya baadhi kwa mwaka 2020 yanatoa taswira gani kuelekea sasa mwaka 2021?
Kuna matukio hayatoi tafsiri yoyote. Kwa mfano kwa COVID-19 inatoa tafsiri